Naomba sana baraza lako hili tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, lijikite katika kujenga sasa uchumi wa Kisarawe. Lazima tukubali, yaani hii tukubali ama tukatae, uchumi wa Kisarawe usiposomeka vizuri tutaonana mabaya. Uchumi wa Kisarawe usiposimama tutatafutana. Lakini ili uchumi wa Kisarawe uweze kusimama, ni lazima halmashauri yetu ifanye maamuzi magumu, mazito ya kimkakati ili kuweza kuikomboa na kuiondoa Kisarawe kwenye hali hii na kwenda kwenye hali nzuri zaidi. Kama tumeweza kufanikiwa katika miaka hiyo mitano kupandisha hata mapato yetu kwa kiasi fulani, basi mimi naamini katika miaka hii mitano ya baraza hili tunaweza kufanya vizuri zaidi.
Wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kuipata nafasi hii, si uwezo wangu bali ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini tunafahamu wilaya ya Kisarawe ina changamoto mbalimbali, changamoto nyingi. Jambo ambalo na vipaumbele vyangu ambavyo tutakwenda kuvifanya katika wilaya hii, kwanza ni changamoto ya huduma ya afya, ambapo tunapata huduma ya afya ya kutosha, lakini bado kuna changamoto mbalimbali ambazo tutakwenda kuzishughulikia. Lakini jambo la pili ni jambo la miundombinu ya maji, nako pia yenyewe tutakwenda kuishughulikia vya kutosha. Lakini miundombinu ya umeme tumebakiwa na vijiji vichache ambavyo tunatakiwa twende tukavishughulikie ili viweze kupata umeme. Na ni imani yangu kwa kasi hii na spidi hii ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye pia ni mwenyekiti wa Jamhuri, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kushirikiana naye na kwa uwezo wake, ili jambo kwetu litakwenda kuwa jepesi na tutalitekeleza kwa haraka zaidi. Nikushukuru sana. Katika wilaya ya Kisarawe tumekuwa na zoezi la utoaji wa mikopo ya pikipiki kwa vijana, lakini pia tunawawezesha kwa semina mbalimbali. Hili jambo limeshaanza kabla hata leo siku ya kuapishwa, tulikuwa tukishirikiana na Mheshimiwa DC.
Ni kura 23, hakuna kura ya hapana. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, msimamizi wa uchaguzi, namtangaza Mheshimiwa Zuberi Juma Kizwezwe kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe kwa kupata kura zote 23 za ndio. Hongera sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mpaka kufanikiwa kumchagua mwenyekiti na makamu mwenyekiti kwa hali ya utulivu na amani. Kwa hiyo nawashukuru sana. Hii ni ishara nzuri, ni kwamba tunaenda kufanya kazi kwa ushirikiano na umoja kwa kuijenga Kisarawe yetu. Kisarawe oye! Kisarawe oye! Sina zaidi la kuongea katibu, ila ni kuwashukuru waheshimiwa madiwani, wageni waalikwa, viongozi wote wa serikali na chama.